Telebos katalabasha katalabos katalamantelebos katalabakaya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mimi naitwa Hobart Shiloh, mchungaji wa makanisa ya Emmanuel Assemblies Church. Yesu alisema siku moja kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Na kitabu kile cha Warumi sura ya 4 mstari wa 18 19, Biblia inasema kwamba Ibrahimu akubali imani yake iwe dhaifu, ijapokuwa alikuwa kwenye hali ya kufa, lakini aliamini kwamba atapata uzao na Mungu alimpatia, ijapokuwa pia mke wake alikuwa kwenye tumbo la hali ya kufa, yaani alikuwa na tumbo la utasa, lakini kwa kuwa Ibrahimu aliamini naye alipata. Ndugu yangu, nataka nikwambie kuwa na imani, haijalishi upo kwenye hali ya kufa, kwenye biashara, kwenye mambo ya ndoa, kwenye mambo ya elimu, kwenye jambo lolote, kwamba sasa limeshindikana. Usiseme hivyo, usiamini hivyo, amini kinyume chake, amini kwamba Mungu yupo, maana Mungu ameachilia kila kitu kwa ajili yako. Ili wewe uvipate, unahitaji ufunguo, na ufunguo huo ni imani. Imani ina nguvu ya kuleta mabadiliko, kama ambavyo navyosema, nguvu ni ile hali ya kuweza kuleta mabadiliko. Imani ni nguvu ya kuleta mabadiliko. Haijalishi umelala kwenye kitanda una kansa ama una changamoto yoyote, una sukari, una presha, uchumi unasumbua sana, amani kwenye maisha yako hauna, usife moyo, kuwa na imani hata kama upo kwenye hali ya kufa, naye Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Nataka nikuombee tu imani yako izidi kuchocheka ndani ya moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, huyu ambaye anaisikiza video hii, imani yake natamka ikaongezeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakubariki sana. Kwa ushauri na msaada wa maombi na maombezi, nipigie ama nitumie message katika 0749 070760. Ninaitwa Obadiah Shiloh, mchungaji wa EAC.